Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limelazimika kuingilia kati mgogoro kati ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema dhidi ya Chama cha Mapinduzi CCM baada ya wanachama waliotimuliwa Chadema kudaiwa kula njama za kutaka kuhamishia mali za chama hicho CCM. Henry Kavirondo ameandaa taarifa zaidi kutoka Mwanza, Tanzania.
Ni wanachama saba waliotimuliwa ndani ya chama hicho wakiongozwa na aliyekuwa katibu wa Chadema wilaya Ilemela mkoani Mwanza Damas Kimenyi kwa kosa la usaliti na kisha kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM bila kukabidhi mali za chama hicho zikiwemo pikipiki mbili. Kutokana na hali hiyo, wanachama wa chama hicho wakiongozwa na katibu wa sasa wa Chadema wilaya Ilemela Peter Kaiser wakalazimika kwenda nyumbani kwa aliyekuwa katibu wa chama hicho Damas Kimenyi kata ya Kirumba wilayani humo na kufanikiwa kukamata pikipiki moja na kisha kumhoji Lucas Sililo anayedaiwa kuficha pikipiki nyingine.
Kuna mapikipiki ya chama, kuna nyaraka za chama. Huyo Kimenyi ameshindwa kukabidhi nyaraka yoyote, hata na muhuri hajawahi kukabidhi. Tuna mapikipiki yetu. Kuna mtunza fedha wa wilaya anaitwa Bwana Edwin Salungi, ni pesa takriban zaidi ya milioni 6. Wamechukua hizo pesa zote.
Baadhi ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hawakubaki nyuma kuzungumzia swala hilo.
Kama mlivyoshuhudia, pikipiki inatoka nyumbani kwa Damas Kimenyi na tayari tumeshafungua kesi ya msingi na mtuhumiwa mmoja ameondoka.
Hatukatai watu hawa kuhamia chama kingine, tunakubali, ila mali zetu za Chama cha Demokrasia na Maendeleo wazikabidhi.
Tunahitaji kuwakomboa watu kifikra na tunataka kuwakomboa watu kiuchumi, lakini wao wamekuja kiuchumi tu na si kukomboa fikra za Watanzania.
Baada ya mvutano huo uliosababisha Lucas Sililo anayedaiwa kuficha pikipiki moja kushikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya mahojiano, Channel 10 ikalazimika kumtafuta kwa njia ya simu katibu wa CCM wilaya Ilemela mkoani Mwanza Acheni Maulidi ili kufahamu undani wa mambo kuhusu mali hizo.
Ni kweli tumepokea wanachama wa chama cha Chadema na viongozi kwa ujumla, lakini hatujahitaji kwanza, hatuhitaji mali zao.
Je, ni nini kauli ya katibu wa Chadema kutokana na majibu hayo?
Tutawapatia ushahidi huo aidha ambao wameutoa wao na sisi katika taratibu zetu za kiintelijensia kwa mujibu wa taratibu zetu za chama za kuthibitisha juu ya hayo.
Hapa ni nyumbani kwa aliyekuwa katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya Ilemela, ambapo kama unavyoshuhudia hivi sasa mtazamaji wa Channel 10, wafuasi wa chama hicho wameizingira nyumba anayoishi ili waweze kuchukua mali zao, lakini kwa bahati mbaya katibu huyu hakuwepo wakati huu. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.